Na mtazamaji, kwenye studio ninaye Ishmael Nyaribo ambaye ni wakili na vilevile mchanganuzi wa masuala ya siasa, na basi amefika kwenye studio tuweze kuongea moja mawili kuhusiana na sherehe za leo za Krismasi. Karibu sana wakili.
Asante Mary, asante.
Lakini kabla ya kuzungumzia mambo ya Jamuhuri, jamani, umeona kwenye runinga taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari ni ajali ambazo zimeshamiri msimu huu wa Krismasi. Kwa siku tatu ambazo zimepita tumepoteza watu 80. Usiku wa jana kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 1 leo asubuhi watu 40 wamefariki. Tatizo ni lipi? Wengine wanasema ni NTSA. Je, ni NTSA ama ni Wakenya ambao hawazingatii sheria za barabarani?
Mary, kwanza unajua huu ni ule msimu wa sherehe, na kwa hivyo kuna harakati za watu kukimbia hapa na pale kujaribu kuongezea mapato kidogo, ndio Krismasi iweze kufurahiwa na kila mtu na watu wafurahi na jamii zao. Kwa hivyo utaona kwamba kuna ule uwezekano wa madriver kujaribu kuharakisha kisha waweze kufika mahali wanakokwenda, eti ndio waende kutafuta riziki ambayo watashughulikia msimu huu wa sherehe. Lakini hatuwezi kusema NTSA. Unajua gari lako unalolimudu unaliendesha ni wewe ambaye ndio unaliendesha lile gari. Kwa hivyo ni jukumu la kila Mkenya kuhakikisha kwamba tumepunguza ajali. Kuna msemo ajali haiwezi kukingika, lakini ukweli ni kwamba tunaweza punguza ajali zetu kila driver, kila dereva akiwa mwangalifu.
Naam, asante sana. Basi turejelee mada ya leo ambayo tunazungumzia sherehe za Jamuhuri. Ni miaka 54 tangu Kenya ijitawale. Je, kwa maoni yako Kenya iko wapi?
Unajua Mary, vile unavyoelewa siasa yetu ya kila mwaka, haswa hii mwaka ya elections, wakati wa uchaguzi, sisi bado tumekaa kama taifa changa. Sisi si taifa changa, lakini tumejifanya kukaa tuonekane kana kwamba sisi ni taifa changa. Ukiona mtu wa umri wa miaka 50, huyo ni mtu mzima, huyo ni mzee, huyo sasa ni makamo. Kwa hivyo Kenya ikiwa imekaa 50 years, miaka 50, inatakikana sasa iwe ni kama example kwa Afrika, kwa East Africa, Afrika na nchi na ulimwengu mzima. Kwa hivyo, lakini ukiangalia kule tuko saa hii bado tunazungumza kama tutashirikiana ama hatutashirikiana. Nimeona president wetu amesema anataka watu wote waungane naye waende mbele. Vice President amerudia vile vile, anataka wale waliopiga kura na wale ambao hawakumpigia kura wala hawakupiga wote waende mbele kama taifa. Kwa hivyo unaona bado eti wengine wanauliza tuungane na tuzungumze ama tusizungumze. Kwa hivyo tuko kwa junction. Tuko kwenye junction. Kuna wale wanaosema tuende mbele na hawa ama tuende mbele bila hawa. Kwa hivyo naona kama hii miaka 54 hatujaweza kufika pale ambapo tunafika. Ukiangalia 54 years ya independence yetu, Nakumatt imefunga, kuna hata sukari kwa shelf, uchumi ndio hiyo. Kwa hivyo bado tuko kwa junction, hatujafika ile kiwango ambacho tungekuwa tumefika, tungekuwa tunatilia maanani zile sera ambazo tunasema, zile sera ambazo zimeandikwa kwa documents zetu za kisiasa na serikali. Tuko mbali. Kwa hivyo tuko kwa junction na ni muhimu Wakenya wote waungane ili tuweze kutoka hiyo junction, tukubaliane tunaenda mbele na direction ambayo tunaenda ni hii.
Ukiangalia sherehe za mwaka huu, huu ni mwaka ambao umekuwa ni wa kipekee. Matukio yamekuwa ni mengi sana ya tofauti sana. Je, sherehe za mwaka huu hasa mwaka 2017 za Jamuhuri zimekuwa na utofauti upi?
Unajua niliona watu sio wengi kama vile kawaida. Wakenya wanapenda kumiminika kwenda kusikiliza hotuba za viongozi wao. Nimeona ya kwamba sio wengi kama vile kawaida, lakini hilo siwezi kuelezea kwa sasa ni kwa nini, lakini jambo ambalo ninajua limechangia haya mambo ya watu kupunguka ni watu hawana pesa Mary. Watu hawana pesa. Ile nguvu ya kuingia kwa supermarket ukachukua vitu ukaweka kwa troli, hiyo nguvu hakuna kwa watu wengi. Kwa hivyo watu wako na ile yani Kwa kimombo tunaweza sema despondency, yani discouragement, yani wako chini, roho zao zinajihisi ya kwamba hatujui tuende wapi. Kwa hivyo ule upungufu, watu hawana ile raha ya kuwa kwa nchi yao na kwenda mbele kwa kutengeneza nchi yao. Kwa hivyo mimi naweza sema ile tofauti nimeona hapa ni kwamba hii Jamhuri Day yetu imefika tukiwa bado tujimaswali. Je, tuongee, tuende pamoja ama tunaenda uchaguzi mwingine, ama sasa tuko sawasawa tuende kwa njia moja. Kwa hivyo watu bado hawajatosheka, na hilo ndilo jambo nafikiri bado likiwa limewakera.
Naam. Tukizungumzia hotuba ya rais ya leo, je, kwa maoni yako iliwaridhisha Wakenya? Matarajio ya Wakenya yalikuwa tofauti na hotuba yake ama aliridhisha, alizungumzia yale ambayo walitaka kusikia?
Kweli President amezungumza sawasawa, amesema anataka nchi iungane naye, amesema anataka industry za Kenya ziinuke na biashara zetu ziweze kuendelea. Nafikiri kwa hayo President amefanya vizuri sana kwa kutaja kwamba anataka tuinue uchumi wa nchi. Na vile vile Deputy President amesema hivyo. Tumeona wale magavana wengine Lonyangapuo wamesema ya kwamba wanataka uwiano. Umeona kwamba Lonyangapuo kwa mfano amesema anataka uwiano kati ya president na opposition. Na president mwenyewe na vice president wamesema ya kwamba wanataka watu waende mbele pamoja. Shida tu Mary, ambayo ndio itatuliwe tumalize hizi shida ni kwamba je, tutasongaje mbele pamoja? Sio kipengele, sio upande moja na upande mwingine ukawachwa nyuma. Kwa hivyo tukitatua hili, ni vipi tutaenda mbele? Tutaunganisha watu wote ama tutaenda kama watu wa upande mmoja? Tukisuluhisha hilo jibu, naona ya kwamba ile hotuba ya president ikifuatiliwa sawa sawa ilivyosema na watu wote, kwa sababu vice president ameongea vizuri pale akiongezea hotuba ya rais, akasema wale ambao viongozi walichaguliwa na wale hawakuchaguliwa, wale wa serikali na wale wa upinzani, wote waungane pamoja waweze kusaidia president kuongoza nchi. Uelewe Mary ya kwamba siasa tunazungumza tu na kuja kwa runinga na kuongea, lakini ile mambo ya kumanage, ya kuongoza taifa iko complex, iko na mipangilio mbalimbali. Na president hawezi kufaulu na akafurahi na nchi ikafurahi ikiwa atawacha watu wengine nyuma. Watu wote lazima waje pamoja. Na hivyo ninanuia kusema ya kwamba lazima president, deputy president, Mheshimiwa Raila Odinga na viongozi wa upinzani wakubaliane ni njia ipi tutakayotumia kweli ndio nyinyi kama watu ya serikali na hawa wengine tuko upande mwingine tutashirikiana namna gani ili kusaidia wananchi.
Kwa maoni yako inawezekana kwa Wakenya kuungana?
Oh yes, Mary, sana. In fact, nilisema hapa na nurudia leo ya kwamba president wetu tunamjua vizuri sana. Ni mtu ya urafiki na watu ambaye amejua na hakiuki ahadi zake. Kwa hivyo shida naona tu ni wale watu ambao hawatilii maanani matamshi yao, hawatilii maanani imani yao na marafiki zao na maneno ya constitution yetu. Wale ambao wamemzunguka president, hawa ndio wataleta shida. Lakini president mwenyewe hata amesema leo kwa runinga ako tayari kuzungumza na kila mtu ndio waendeleshe taifa mbele. Kwa hivyo nikiona hilo linafeli, nitajua tu ni wale ambao wamemzunguka president na sio yeye.
Kuna baadhi wanasema pengine rais hamaanishi, kwa sababu juzi tu alisema kwamba yeye sasa amepita ile hali ya majadiliano, yeye anataka kufanya kazi, wale ambao wanataka kuzungumza wazungumze na naibu wake. Siasa za mwaka 2022. Je, kauli hizo?
Kawaida Mary, kawaida president hawezi interpret maneno yake. Interpretation yetu. Yeye akishasema sisi tunaelewa vile amesema na tunasema amemaanishaje. Alisema vizuri kabla ya kura ya kwamba labda tumalize tu kura, tukishaapishwa tuingie kwa mazungumzo. Na sasa pale juzi akaja akasema hii mambo ya mazungumzo pengine mzungumze na Mheshimiwa William Ruto 2022. Kwa hivyo mimi ninaamini ya kwamba na wale ambao wanashare opinion yangu ya kwamba president atakubali kuketi chini. Kitu tu nafikiri ni cha kukera ama akijakamilika hakijakamilishwa saa hii ni minutes, yani item ya dialogue itakuwaje?
Naam.
Kuna ule anasema 90 days na serikali inasema ni 5 years ama 4 years. Kwa hivyo hii tu ikikuwa negotiated na watu wakubaliane wafikie ile tunaita kwa kimombo middle ground, yani sehemu ya katikati ya kukubaliana, basi Wakenya watafurahi. Na utaona by the way Wakenya wa Jubilee na hizo vyama vingine vya huo upande na Wakenya wa NASA na hivyo vyama vingine hapo watafurahi. Kwa hivyo hakuna haja kukua mkali ama kukua yani ni kama huoni useme tu sitazungumza, ilhali ukizungumza watu wote watafurahi. Kwa hivyo lazima mazungumzo yawekwe na watu wote wakubali kusikiliza na kunegotiate kwa hayo mazungumzo.
Asante sana Bwana Nyaribo.
Asante.
Na mtazamaji, ni Bwana Ishmael Nyaribo ambaye ni wakili na vile vile mchanganuzi wa masuala ya siasa. Na basi kabla ya kutamatisha taarifa